Lakini pia tumezungumza na producer Dunga, he's an all time producer wa Bongo Flava. This time Dunga ana mtazamo ambao hivi karibuni tumemsikia Mwana FA pia akiuzungumzia mtazamo huo huo. Binamu hivi karibuni alitoa ngoma yake akasema kwamba ngoma nyingi ambazo zinafanywa na wasanii wa zamani au wasanii wa kongwe ni mbaya, zina mapungufu mengi. This time Dunga anapigia muhuri kauli ya Mwana FA akiongeza yake akisema kwamba ubunifu pia kwa sasa umepungua sana kwa wale wasanii wa zamani au wasanii wa Kongo. Ubunifu mwingi unahitajika ili waweze kurudi kwenye Bongo Flava ambayo ina ushindani mwingi zaidi.
Unapokamata mchele duniani ka paradiso, na ukichacha mizozo mizozo, so now here we go. Unapokamata mchele duniani ka paradiso.
Mimi niko na hashtag yangu inaitwa Producer in Continuity. Producer in Continuity inamaanisha I'm on the move, sina event, nina process. Kwa hivyo kwangu mimi sio tukio, kwangu mimi ni bado kuna mwendelezo. So katika safari yangu ya mziki nazidi kukua na kile kipaji ambacho ninacho, because bado siendi na trend, siendi na what everybody's doing, na appreciate what kila mtu anakifanya, but I still, mimi niko na safari yangu ya kimziki ambayo bado nipo naendelea nayo.
Kuna wasanii wote ambao unafanya nao kazi kwa sasa hivi katika hiyo project yako au hiyo process?
Hizo ni surprises hizo. Yeah.
Tegemea lini hizo surprise ambazo wanasema bado zitakuwa kwa muda mrefu, tutasubiri surprise kwa muda mrefu kama maproducer wengine wa zamani wanavyofanya kwa sasa hivi?
Well, sisi kwa mziki ambao natarajia kufanya sasa hivi ni wa kiuma zaidi, kwa hivyo haitakuwa kitu ambacho mtu atakosa kukutana nacho.
Unamaanisha nini? Kwamba ni mziki ambao unaenda kwa jamii zaidi?
Mziki wa wote, mziki wa wote, mziki wa kila mtu.
Okay, lifestyle yako imekuwa ni mtu ambaye pia wa kuchill sana kidogo. Nini ambacho kimekufanya hivyo? Sio mtu ambaye unataka kuongea sana, ukiongea kwa mara chache sana.
Choice. Nimechagua hivyo. Napenda hiyo space. Hapo ndio mimi huwa napata kuwa creative, kupata ideas nikiwa katika lifestyle hiyo. Nikienda kwenye lifestyle nyingine, hiyo creativity haipo, sio ile. Uhalisia unapotea. Na mimi ninachokithamini zaidi katika production na mziki kwa ujumla ni ule uhalisia wa kile ambacho nakifanya na kinapatikana kwa haya mazingira ambayo naishi.
Bad thing watu wanasema producers hawafaidiki na kile ambacho wanakifanya. Wewe ni moja kati ya maproducer ambao umefanikiwa kwa kile ambacho umekifanya, ama ni moja kati ya producers ambao hukufanikiwa kutokana na kazi zako nyingi ambazo umefanya sawa na kile ambacho style?
Well, siwezi, mimi huwa si complain. Mimi ni mtu najua kwamba kila mtu ana chance ya kufanya kitu kufikia level ambayo atakayoweza. Mimi kwa hivyo niko too happy and niko, naweza sema what, niko content na zile achievement nimezifanya, na ninapoenda kulala kila siku najua kwamba sihitaji kujitangaza sana kwa sababu mtu anajua kazi zangu nilizozifanya. Nili keep it real kwenye game kimziki, nilitoa mchango wangu hadi pale mziki ulipoweza kujulikana kutoka level moja hadi nyingine. Hiyo achievement huwezi kuepana nayo, hata ukijaribu kufuta kwa raba haiwezekaniki. Sasa that's my achievement, hiyo ni monument kwangu. Na kama nilivyosema, niko na hashtag yangu inaitwa Producer in Continuity. Bado naendelea, ni safari ambayo naendelea nayo.
Mbona wasanii wa zamani wanalalamika kwamba wanabaniwa, kazi zao hazipewi support kubwa sawa na wasanii wa sasa hivi? We kama moja kati ya maproducer mwenye mtazamo mkubwa, nini ambacho unaweza ukakisema?
Watu watafute channel zao pia kwa kuwa mbunifu zaidi, kwa sababu huwezi tegemea, kama tukisema Dar es Salaam for example, kwa mfano Dar es Salaam kuna wasanii zaidi ya milioni 2, huenda wakaachia kazi wiki ijayo, nani atasikika kwa station ipi? Kwa hivyo inabidi mbinu zingine zitafutwe za ziada, mbali na zile za kutegemea style moja, mfumo mmoja wa kuachia kazi zao. Labda hapo ndo wanaweza kupata styles tofauti za kufikisha kazi zao kwa umma ambao unakuwa unatarajia.
Kusikiza kazi zile na sio kazi za wachache tu.
Katika project zako zinazokuja tutegemee kuona unafanya kazi na Nakaya tena. Ni moja kati ya maproducer waliompa nafasi kubwa sana Nakaya na ukaweka utofauti katika ngoma na Nakaya akapata nafasi kubwa. Nini kinaendelea kati yako wewe na Nakaya?
Hiyo ni surprise, hiyo inafaa hiyo ikuwe surprise. Yeah, tuiache itakuwa surprise tu. When it happens mtajua. Yeah.
Mchele, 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 mchele. Nautaka, unantaka, naufata, unanfata, nautaka, unantaka, naufata, unanfata.